Media about the preparation in general.
Yeah, it is a change, of course, when you go from grass to an artificial pitch, but it is only for me a mindset. You turn the button and you play, because you have to play. And I think we have the type of players who can play on both pitches. This morning we have trained, and I think we are, I'm sure we are ready for the match.
Okay, thank you. Misha, maswali kwa mwalimu? Maswali? Coach, last game you won against KMC. Tomorrow you are going to face Ruvu Shooting. What do you promise Singida's fans?
Yeah, with promising, is you have most of the time a problem, because promising that makes you responsible. And of course, we are coming here not to participate, but to win our match. We are coming here for 3 points. We want to finish in the top 4. That is our goal. And we work from match to match. And yeah, tomorrow it is Ruvu Shooting, and or it is any other opponent. You have to play with the right spirit, and when everybody is prepared for 100% to take risks for himself and to do everything possible to win a match, because football is for 60% preparation and for 50%, 40% mindset. If you are sure for yourself that you are ready, you are ready. Then you have to give everything to take the 3 points, or it is home or away.
Last question. Yes.
That is what I said. It is a mindset preparation. A team who is maybe has not the right shape, they are most dangerous, because you cannot underrate any opponent. And for me, that is what I said before in other meetings, if you underrate an opponent, it's very disrespectful. Dus we have to go all out, and that is mental preparedness for this particular game is very, very important.
Thank you, coach. Nafasi ya
Awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kufika hapa salama kutoka Singida, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefanya mazoezi ya mwisho leo katika uwanja wa Uhuru kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya Ruvu Shooting. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tumefanya training ya mwisho kwa kujiandaa na mchezo wa kesho. Kubwa zaidi tunapambana kwa ajili ya kupata pointi tatu. Tumekuja kupambana kwa ajili ya kutafuta pointi tatu.
Asante. Swali kwa mchezaji? Maswali? Labda fans wa Singida Big Star wanaoamini kuja kufika mpaka Dar es Salaam kuja kucheza na Ruvu Shooting. Unawaahidi nini kuelekea mchezo wa kesho?
Kubwa zaidi nafikiri ni wao kuendelea kutusupport. Wametuamini na sisi tunaendelea kujiamini. Kubwa zaidi tunaamini kesho tumekuja Dar es Salaam kwa sababu ya kupambana na kwa ajili ya kurudi na pointi tatu. Hilo ndo kubwa.
Yes.
Yasin, umekuwa beki kiongozi katika michezo kadhaa ya ligi kuu ya NBC msimu huu ukiwa na Singida Big Stars. Licha ya hivyo pia umekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekwisha cheza sana ndani ya ligi kuu ya NBC hata msimu uliopita. Unaiangalia Ruvu Shooting ambayo katika michezo ya hivi karibuni hawakuwa na matokeo mazuri. Nyinyi kama wachezaji, matokeo haya mabaya ya Ruvu Shooting yanawapa alert ya namna gani kuelekea katika mchezo huu?
Kwanza kabisa tuseme tu sisi kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi tunaiheshimu Ruvu Shooting, ni klabu nzuri, ina wachezaji wazuri, technical bench nzuri, lakini kwa kuzingatia yote haya matokeo ya michezo yao iliyopita ni vipindi vinatokea kwenye timu zote ambazo tu huwa tunafanya kazi. Kwa hiyo naamini tunakuja kwa kuheshimu, kwa sababu ukiangalia sio timu mbaya, sio timu ya kubeza. Kwa hiyo tunakuja kwa kuheshimu, lakini kubwa zaidi ni tunaenda kupambana kwa ajili ya kuhakikisha tunaweza kupata pointi tatu.
Asante Yasin, natakia maandalizi mema ya mchezo.
Asante.